Majina ninaitwa Petro Gango. Ameniokoa Yesu na ndio maana nampenda na kumtumikia. Haleluya. Nasema ameniokoa kwa maana ilikuwa si rahisi. Unaponiona hapa ilikuwa mbele yangu kukiwa na alama hii. Unaiona hii? Nilikuwa siwezi kupiga hatua. Haleluya. Yaani kukiwa na msalaba ilikuwa siwezi, hiyo njia nabadilisha. Hata kama nimehudhuria mazishi ya rafiki yangu, nikiona wamenyanyua kule, wao wakipita huku mimi nitapita huku, wanikute huko malaloni. Kwa maana ilikuwa upande wa pili kwa Waislamu. Amen. Ni mwaka wa pili sasa unaenda. Lakini sasa baada ya kujua kwamba msalaba ndio umebeba dhambi za wanadamu wote ulimwenguni, basi ikabidi nikasalenda, lakini si rahisi. Kifupi, sikushuhudiwa na mtu, bali Yesu mwenyewe ndio aliniita. Kule nilikuwa tu niko vizuri, yaani naweza kusoma na kufundisha pia upande ule kule. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru huyu Mungu aliyenitoa kule akanileta huku. Sina majuto wala sina wasiwasi, najua nipo sehemu sahihi. Haleluya. Maana nikwambie kitu, kule nilifundishwa akilini, kuhifadhi wapi? Kichwani. Haleluya. Hili ni somo sasa alonipa yeye Yesu. Kule kile kitabu kile unasikia anahifadhi juzu zote anaweka kichwani. Sasa basi, kumbe usiku nitaongea kaneno kamoja tu au wawili. Kuna dua fulani wanalalia kule wanasoma, Allahumma bismika amutu. Anasema Mwenyezi Mungu kwa jina lako nakufa, ndio dua ya kulalia. Amen. Akiamka anasema alhamdulillahi alladhi hayana baada mautiha. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunirudishia uhai baada ya mauti asubuhi. Sasa kumbe akifa vyote vinakufa mpaka akili inakufa. Haleluya. Lakini huku tunashindwa kuhifadhi Biblia. Amen. Kwa sababu hii ni takatifu. Amen. Inatakiwa ihifadhiwe hapa moyoni, rohoni. Haleluya. Sikiliza vizuri utapata jibu. Kwa hiyo kumbe ukilala unavyoamka akili zinaweza zijae sawa sawa au zisijae, au zile zako zikahamishwa huku na za huku zikaletwa huku. Ndio maana asubuhi umepanga uende shamba, unaamka unashangaa, unakuta message tu kwenye simu inakuvuruga, uendi tena shamba, ile akili ya huku haipo, unaambiwa bwana kuna msiba jirani, nenda kwenye msiba. Lakini mipango yako ilikuwa ni shamba. Kwa hiyo akili zimefanywa service. Haleluya. Basi ni sawasawa na kanisa. Unapokuja kanisani unakuja kufanyiwa service ndani ya moyo wako. Amen. Mimi nishukuru sana kwa hili. Amen. Nadhani kuna kitu mmeelewa kidogo. Mmeelewa kidogo eh?
Mungu akubariki sana.
Basi ni mengi sana, lakini kwa leo tuishie hapo kwamba sisi tunatakiwa kuhifadhi hii moyoni. Haleluya.
Amen.
Na hata huyu Yesu yupo wapi? Rohoni. Amen.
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 Sio kichwani, ukilala utamsahau.
Amen.
Lakini hapa
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwingine mwenye kaushuhuda kwa ufupi, hebu tupige makofi sana kwa ajili ya Petro. Mwingine mwenye kaushuhuda. Inawezekana ulipokuwa tunaomba jana na juzi kuna kitu uliona au kuna sauti ulisikia. Unaweza kusema kwa ajili ya kuwajenga wengine. Karibu. Karibu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Elizabeth Leonard. Namtukuza Yesu kwa sababu nimemuona akinibadilisha. Nimemuona akinibadilisha katika viwango vingine. Semina ilianza siku ya Jumatano. Nakumbuka siku ya Jumatano wakati mhubiri akiendelea kutoa mahubiri yake, wakati wa kuomba Mi binafsi naelezea kilichonitokea. Ni hali ambayo kwangu ni mara ya kwanza. Nilisikia nimevikwa nguvu za ajabu. Nilikuwa nasikia, nadhani walikuwa pembeni yangu waliniona, nilikuwa nasikia kupiga kelele za ajabu, lakini wakati natoa zile sauti nilikuwa najiona nasikia raha sana. Alafu nilikuwa nasikia kama zile sauti, yani mhubiri anachokiomba kinasikika kwenye masikio yangu, yani kama kwenye hili kanisa nilikuwa mi peke yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo namtukuza Mungu na Roho Mtakatifu kwa sababu amenitembelea kwa viwango vingine, ameniinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwingine wa mwisho. Makofi, makofi, makofi. Mwingine wa mwisho kabla hatujamkaribisha mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusimame, twende tuombe kwa ajili ya neno ambalo mtumishi anakuja kulitoa. Tusimame wote tafadhali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu ya mtumishi wako ambaye umempaka mafuta na umemweka wakfu kwa ajili ya neno lako. Hivyo Roho Mtakatifu nakusihi sasa ukapate kumtumia kwa ajili ya utukufu wako. Hivyo Roho Mtakatifu nakusihi utubariki tulioko mahali hapa, lakini uwabariki pia hata wafuatiliaji wanaofuatilia upako unaotoka mahali hapa, ukawatembelee na wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi karibu waimbaji, naomba wimbo mmoja wa kuabudu huku mhubiri akijiandaa kuja kwa ajili ya kuendelea na somo. Karibu watu wa praise. Haraka haraka, chap chap. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu.
Amen. Haleluya. Hebu nawe kusimama mahali ulipo. Haleluya, kwa kumheshimu Mungu. Tumwabudu Bwana. Amen. Tumwambie ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Bwana. Haleluya. Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana. Haleluya. Oh. Haleluya. Oh. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe, utukufu na heshima vina wewe, vina wewe Yesu, Ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu uka manukato. Oh, Bwana wewe Yesu, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Oh, Bwana wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi Bwana tunarudisha kitini pako, wimbo huu ukawe Bwana wewe, Bwana wewe uketie juu, wewe uketie juu Bwana, sifa sifa hizi tunarudisha kwako Bwana, wimbo Bwana, wimbo huu, wimbo ukawe manukato, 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 Bwana, manukato, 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 kama sadaka ya Habeli, kama zaburi ya Daudi, kama sadaka ya Habeli, kama zaburi ya Daudi.
Take time kwa muda tu ukiwa umesimama, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie tu Mungu asante. Wewe uliyeketi sehemu ya juu kabisa pa kuabudiwa, palipo pakuu pa utakatifu, mwambie Bwana asante. Mwambie tu asante. Ungeongeza tena sauti yako tena kumwambia asante Bwana. Ipaze tena sauti yako, mwambie asante Bwana. Mwambie unastahili sifa Bwana. Mwambie unastahili sifa Bwana. Yuko mahali hapa. Leo ni siku ya ajabu mno. Leo ni siku ambayo ni ya tofauti sana. Yuko mahali hapa, anafanya jambo. Anatamani kuisikia asante yako inayotoka kwenye kinywa chako yenye nguvu. Mwambie asante, asante. Asante yako ina manukato mbele za Mungu. Kupitia asante ya Nuhu, Bwana alighairi mabaya. Kwa hiyo mwambie Bwana asante tu asubuhi, mchana leo. Mwambie asante tu, asante tu. Zungumza asante. Na unaweza ukamwambia Bwana nakupenda pia. Sema tu maneno haya. Mwambie nakupenda Bwana. Wewe ni wa pekee sana kwenye maisha yangu. Eleza sifa za Bwana. Mwambie asante Bwana. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Yes. Mtakatifu, pokea sifa na utukufu. Pokea sifa za mioyo yetu Bwana. Unastahili sifa na utukufu. Peke yako, hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa. Hakuna mwingine anayestahili kupewa sifa. Hakuna mwingine ambaye tunaweza tukajivunia isipokuwa wewe. Lihimidiwe jina lako Bwana. Siku ya leo ambayo umeipa kibali katika wiki ya vijana, tunasogeza sifa zetu mbele yako, mbele ya kiti chako cha enzi. Tunaendelea kuwaweka hata vijana wengine, hata ambao hawa wanatutazama muda huu na saa hii.
Tunaweka mikononi mwako Bwana. Tunajiachilia mioyo yetu kupokea tena sawasawa na Roho wako Mtakatifu alivyokusudia kupokea. Nimesimama hapa kama chombo chako Bwana cha kupitisha kile ambacho umesema nami, ili niwaambie vijana wa mahali hapa na vijana wanaotutazama ulimwenguni kote. Bwana, pokea sifa na utukufu. Amen. Haleluya. Jenga tu tabia na ama mazoea ya kila kiti ambacho kinakuwa wazi mbele yako, hicho ni kwa manufaa yako, kaa hapo. Jenga tu hiyo tabia, itakusaidia sana. Haleluya. Kama kuna kiti kiko mbele yako na kiko wazi, kaa hapo. Kaa tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea pia na somo ambalo tulijifunza tangu Jumatano, utambulisho wa kimbingu au wa kimungu. Amen. Na tuligusia mambo mengi kuhusiana na hiyo, waliokuwepo wanafahamu, lakini leo nataka naamini tangu Jumatano sasa hivi uoga umeisha ndani yetu kama vijana, si ndio? Warumi 8:15-16 nasoma, inasema kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlimpokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Tunaendelea kwenye utambulisho, si ndio? Unapofika katika level ambayo utambulisho wa kimbingu na kutambua ndani yako binafsi, roho yako inashuhudia wewe ni mtoto wa Mungu. Amen. Na inaposhuhudia wewe ni mtoto wa Mungu, ina maana hata kutenda kwako kunaanza kubadilika. Kuongea kwako kunaanza kubadilika. Namna ya kumpenda Mungu inaanza kubadilika. Namna ya majukumu katika kanisa inabadilika pia. Amen. Amen, amen. Siku moja nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu akasema, tunaweza tukawa watu wazima katika kanisa, yaani umri umeenda sana, lakini bado ni watoto wachanga kabisa. Kwa nini? Ni kwa sababu ule utambulisho wa kimbingu ndani yetu unatutambulisha hivyo kwamba sisi ni watoto wachanga, ijapokuwa umri umeenda. Amen. Kwa hiyo ndani yetu sasa tuanze kuzitambua kwamba Roho itushuhudie kwa kile ambacho tunaamini kwamba ndani yetu sasa sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Huo ni utambulisho mwingine. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana kusudi kubwa kwenye maisha yetu. Tulikuwa hapa tulikuwa tunajadili mambo fulani fulani, tukasema kwamba ukomavu au ukubwa ni pamoja na kulielewa neno, si ndio? Ana mapembe, si ndio? Anatisha. Lakini yule ambaye alikuja kumjaribu Kristo alikuja kwa njia ya neno. Amina. Si kama ulishawahi kufikiria kuyasoma tu pale ambapo yale maandiko ambayo shetani mwenyewe alimwambia Yesu kwamba yako vitabu gani na vitabu gani, na ujiulize tu shetani alijuaje? Na bado yeye mwenyewe mbele ya Kristo akajivunia kwamba anamiliki Fahari yote ya dunia, si ndio? Anamiliki pale, alafu anamwambia ukinisujudia nitakupa hivi uvimiliki. Sasa miongoni mwa utambulisho ama ukuaji wa mtu ambaye ana utambulisho wa kimbingu, hana mambo mengi, anasimama katika msingi wa neno. Imeandikwa iko hivi, alilii tu, Mungu mbona umeniacha? No, amesimama katika neno. Amen. Na katika utambulisho wa kimbingu leo tutaenda kuangalia kwa nini kusudi la Mungu kwetu sisi vijana ni lipi. Mungu anatukusudia nini kama vijana? Anawaza nini kama vijana tufanye? Anatamani kutuona vijana tunatenda nini kwenye maisha yetu. Siku moja hapa, hata hapa nilikuwa nikawaambia ya juma ngapi, sijui Jumatano au Alhamis, nisema leo hii katika ule muda mchache ambao Bwana ametupa zawadi katika ufalme wake, kama kijana umefanya nini? Katika kanisa umefanya nini? Mchango wako ni upi katika huu muda ambao Mungu amekupa hapa, maisha ambayo Mungu amekuruhusu kuishi? Na ukiondoka vijana au kanisa litajivunia nini kwako? Kipi kama kijana utajivunia kwa mtu? Jiulize tu, leo hii mimi nikiondoka, Bwana akinitoa saa hii, muda huu nikilala nikanyamaza kimya katika kanisa, nini ambacho Mungu atajivunia? Kanisa litajivunia nini kwangu? Au kanisa ndio litafurahi, litasema Mungu asante kwa sababu mbea mmoja ametwaliwa, ama Mungu asante kwa sababu kivuruge wa kanisa ametwaliwa? Nini itajivunia kanisa? Mbingu itajivunia nini kwako? Uwepo wako wewe, mbingu inajivunia nini? Lazima ujiulize kama kijana. Mbingu inakutambua wewe ni nani na una utambulisho gani kwa mbingu? Roho yako inajishuhudia nini? We ni mtoto wa Mungu. Acha hizi drama tu za kusimama tu hapa watu wanaona. No, wewe binafsi ndani yako, nafsi yangu inajishuhudia juu ya matendo ninayoyatenda. Kweli mimi ni mtoto wa Mungu? Jiulize tu wewe hapo muda huu na saa hii. Tafakari tu. Amen. Amen, amen. Tafakari tu mwenyewe. Utagundua kwamba bado na haustahili na hauna ule utambulisho wa kimbingu ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako hakuna ule mzigo wa kimbingu unaokutambulisha wewe. Amen. Amen kanisa. Kabla tujamwendea Mungu, kutaka Mungu awe atutetee tunavyovitamani au tunavyotaka kuvifanya, tumefanya nini kwa ajili yake? Amen. Tumefanya nini kwa ajili ya kanisa kama vijana? Unataka mume au mke kwa ajili gani? Kwa ajili ya heshima ya wazazi wako ameozesha, au kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Kwa sababu uzao utakaouleta baada ya mume wako unayomtaka au mke utakuwa na uharibifu kama hauna utukufu wa Mungu. Amen. Kutakuwa na uharibifu ndani yake. Ni nini kinachochangia? Kwa sababu ukuijua ile thamani ya utambulisho wa Mungu ndani yako. Unaitaka elimu kwa ajili gani? Amen. Sisi siku moja tulikuwa tunasoma, mtu mmoja alikuwa na akili sana. Alafu akasema ngoja nikipata kazi Yaani nikikuta mtu yeyote barabarani na nikinunua gari napiga matope, hasa nyinyi. Sina kumbukumbu kama mpaka leo ana gari. Sijui, sijui kufuatilia. Lakini purpose ya wewe kutumika mbele za Mungu ni nini? Ni nini? Lazima uwaze kama kijana. Nimeokoka kwa ajili gani? Nipo kanisani kwa sababu gani? Natakiwa kumtumikia Mungu kwa ajili gani? Kwa nafasi gani? Kwa namna gani? Lazima tujiulize. Amen. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa hapa. Punga mkono kama unanielewa. Upo kanisani kwa sababu gani? Wewe ni kijana, uko hapa. Mungu anajivunia nini kwa ajili yako? Sio kwa ajili ya vijana, kwa ajili yako binafsi. Wewe tu binafsi. Achana na vijana wengine. Wewe binafsi. Kwa hiyo ndio maana neno linasema, kwa hiyo Roho nayo inatushuhudia kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Lazima ujue wewe ni mtoto wa Mungu. Sasa mtoto wa Mungu anatakiwa kuishi katika nyanja zipi? Sasa ndio lazima uzitafute sasa. Amen. Kufanya mapenzi ya Mungu, kutafuta upendo wa Kristo kwa dhati, kuwa na mawasiliano naye. Si kwa sababu tuna sababu za kutupeleka mbele ya kiti cha enzi. No. Mazoea yetu binafsi kwenda mbele za Mungu kila siku. Mwimbaji mmoja sijui ni Mgogo au nani anasema hatuokoki ili twende Ulaya. Unaona juzi, hatuokoki ili twende Ulaya. Hatuokoki kwa ajili hiyo. Kama ulikuwa unaamini kuokoka utapata visa uende Marekani, si mpango wa Mungu. Hiyo ni ziada tu. Tunaokoka kuishi katika pendo la Kristo. Lile pendo ndilo ambalo linatutofautisha. Tulimsoma Ayubu mara siku ya kwanza kabisa. Nikakwambia Mungu anavyojivunia, anavyomtambulisha Ayubu. Alivyosikia tu niko kwenye pita pita zangu kule duniani. Umemuona mmoja kati ya mtu huyu. Zimetajwa sifa zake pale. Utambulisho wake umeonekana pale. Kwa kama roho ya uoga inapoondoka ndani yetu, lazima tuende katika neema ya Mungu ndani yetu. Amen. Amen. Yohana wa kwanza 2:14. Tumefika. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Amen. Amen. Leo tulikuwa tunajaribu tulikuwa hapa ile asubuhi, tulikuwa tunajaribu kuulizana neno la Mungu limekaaje ndani mwetu. Si ndio? Tumechallengeana kwa kitabu kimoja kimoja. Wengine wanavyo vitabu 6 7 kwenye kichwa tu vimelala pale. Na nikawaambia waliokuwepo hapa ile session ya asubuhi, nikasema kwamba hatuwezi kuvuka na kuona neema au kuishinda dhambi pasipokuwa na neno. Otherwise tutakuwa ni bendera fata upepo. Akitokea nabii wa majanini akituambia kwa habari hii, kwa sababu hatuna neno, tunamtii nabii wa majanini. Akija nabii wa mchicha wa pili akituambia neno, Tunahama, tunaenda mchicha wa pili. Amen. Amen, amen. Hatujui. Tulianziaga mbali kule kwenye vitambaa. Vitambaa vikatembea. Sasa hivi mafuta. Yanatembea. Nini? Tutaenda tutaratibu. Kama tumeanza maji, mafuta, tutapata hata mchele wa upako, tutakuwa tunakula vyakula vya upako kabisa. Hata pilau tu za upako zitakuwepo. Kwa sababu hatujui neno, na uzao unaokuja pia utakuwa hivyo, haujui neno. Tukitembea kwenye msingi wa kutokujua maandiko, tunapotea kama vijana. Tunapotea kabisa. Maana umri wetu tutakuja kuwa wazee, na katika uzee pia tutapotea kwa sababu hatujui maandiko ndani yetu. Amen. Lazima tumtafute Kristo kwa bidii mno. Na katika ile bidii ya kumtafuta Kristo ndipo ambapo Bwana atatuonekania kwenye maisha yetu. Je, una jitihada binafsi za kumtafuta Kristo? Anauliza, nawaandikia ninyi vijana. Ina maana Mungu ana mtazamo tofauti sana na vijana. Nisikie hapa moto hapa, kauli mbiu inasema kijana ni nini? Mmoja asema ni damu ya kanisa na nini? Na moyo wa kanisa. Afu kijana afanya nini? Haya, damu iko wapi na moyo? Kama asubuhi hapa tunapatana, alafu asubuhi hakuna vijana wako wanne watano. Hivi ni hii damu na moyo wa kanisa kweli? Kanisa hili Talitha Kumi hakuna damu na moyo, nawaambia. Na kama vipo, vipo ICU. Kama vijana ni namna hii, tuna moyo wa kanisa na damu ya kanisa kwa namna hii, kwa ubaridi huu tuko ICU. Tusidanganyane. Unajua, light ingekuwa mbingu ni ya baba yetu wa kiroho, tungeona kwamba baba, tungeenda tukalia pale, angetuelewa. Lakini sio mbingu yake. Kama unafanya ili akuone baba yako wa kiroho, sio mbingu yake. Mbingu ina haki. Na ndio maana Mungu anasema itafuteni haki yake na ufalme wake. Mbingu ni ya haki. Amen. Kama hatutafanya kwa haki ya mbingu, na mbingu haitatufanyia kwa haki yake. Wenda hapa tulipo tu tunapata vitu vya ziada na tunamshukuru Mungu. Sio mpango wake kuwa hivi tulivyo. Jana wakati tunaomba nikapata Roho Mtakatifu ananiambia kitu kwa habari ya vijana wanavyoteseka. Wajua nyuma nje kule, kama sisi ni moyo na damu ya kanisa, tunao uwezo wa huo huo moyo na damu hii tukawadai zile haki za vijana wengine wanaoteseka. Mtakatifu ananishuhudia wakati tunaomba, omba kwa habari ya vijana hawa. Kuna ambao wazazi wamewasomesha kwa shida, leo wanateseka maofisini, wapo wanaburuzwa kingono, si ndio? Au havipo hivyo vitu? Tumesimamaje kama vijana kuomba kwa ajili ya Mungu kwa ajili hiyo? Mimi najua leo tutafurika hapa, tumlilie Mungu kwa habari hii. Tumlilie Mungu kwa habari ya vijana wanaoteseka. Tuwe na uchungu kwa habari hiyo. Usipokuwa na mzigo juu ya mtu mwingine, hata wewe binafsi hauna mzigo kwa ajili yako. Amen. Hauna mzigo. Vijana, tusipokuwa na upendo wa kuwanyanyua vijana wenzetu, hatutakuwa na mzigo wa kwetu kwenye maisha yetu wenyewe kabisa. Na uzao tunaoutengeneza ni mbaya Kizazi kitakachokuja badala yetu sisi kama vijana kitakuwa kwenye hali mbaya tusipobadilika. Haleluya, haleluya. Tusipobadilika, nawaambia, mtazamo wetu usipobadilika, macho yetu ya ndani yasipotiwa nuru, kizazi kinachokuja badala yetu baada ya sisi kitakuwa kwenye hali mbaya sana. Huenda kikawa ni kizazi ambacho kinajitetea chenyewe, kinajikomboa chenyewe, sio damu ya Kristo, kwa sababu hakitakuwa kinajua. Siku ya kwanza niliwaambia hapa, moja kati ya hasara iliyopatikana mbinguni ni kumleta Kristo duniani. Mbingu iliingia hasara kubwa, mimi najua hilo. Siku moja nilikuwa naangalia ile filamu ya Yesu ya kawaida ile, baadaye nikaja kuangalia The Passion of Christ. At least ile ndio inaeleza kama ndio kidogo kidogo kwa mbali imetengeneza, inajaribu kutengeneza uhalisia wa vile Kristo alivyosulubiwa kwa mbali sana, haijafikia. Sasa ukijiuliza kama kwa mbali Kristo hivyo na The Passion ile alivyokuwa anapigwa mijeredi mpaka nyama zinatoka zile, huwezi kuangalia. Afu unaambiwa ile wanasema ni kwa mbali inaleta uhalisia, yani imejaribu kuutafuta uhalisia wa Kristo alivyosulubiwa. Siku moja mtu mmoja akawa anahubiri akasema Kristo alikaa uchi, akasema mbona pale kuna kitambaa. Sasa ile ni nandii tu. Sasa yeye ni mtu analeta ubishi, yani kijana analeta ubishi mpaka kwenye hayo mambo. Hey, mbona pale aliweka kitambaa? Biblia bwana ni ya uongo. Yaani anacheka. Sasa utakiwa uone utupu wa Kristo ndio ujue kwamba Kristo alikuwa tupu. Yaani anaangalia picha eti, mbona pale kuna kitambaa. Haikuwa hivyo. Alidharauliwa. Si ndio? Na kina nani? Waebrania utanisaidia pastor au nani? Mwanaume ndevu hizi kunyolewa ni aibu. Ndevu Kristo zimekwanguliwa, kadhalilishwa. Kwa ajili gani? Kuna kijana mmoja talitha kumi awe na uzima wa milele. Kijana mmoja talitha kumi, taifa limjue kupitia yeye. Ameteswa kwa ajili yetu. Kama Isaya anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hatuponi kwa sababu amepigwa, tunapona kwa sababu ya kutambua yale mateso aliyoyapata, sio kwa kupigwa. Ndio maana Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utafanya nini? Kuwa Yesu ni Bwana. Sio tu Yesu ni Bwana, kuyatambua yale ambayo Kristo aliyapitia msalabani, ndio tunajua Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Kwa hiyo ndio maana wainjilisti siku hizi wanatumia kale kamsemo kamstari kahubirini injili hata kwa hila. Hatuhitaji kuwa na hila. Kristo unajua anajieleza mwenyewe tu. Okoka, upate magari, upate majumba. Hakuna hivyo vitu. Tusiwadanganye, tuambieni tu. Jamani, hauendi mbinguni, tiketi yako ni Kristo. Tusiwaambie vitu vya ziada, kwa sababu watavikosa, watarudi, watatuona sisi sio wa kawaida. Yaani sisi ni wa ajabu, tuko kanisani kwa ajabu ajabu tu. Tusiwahubirie kwa habari ya ziada. Kila mtu aende mbinguni. Wengine atakuona tu, niletwaga na Esther Masanja, aliniambia kuna gari mpaka leo sijaliona. Atakuwa na hicho tu kinyongo, lakini yuko kanisani. Kwa tuje tuone labda litakuja kesho.
Amen. Hapa alikuwa anasema mtu mmoja hapa wakati wa session ya asubuhi, tumekutana hapa vijana waaminifu wa Kristo. Mungu awabariki sana. Wapige makofi hao vijana. Wameamini, yani wanajiamini. Na sijui hapa nikitaka kujua kama wangapi wamefunga, najua kuna wengine kabisa wameusikiliza mwili. Na waliofunga hapa sasa hivi mwili unawaambia, unaona anachokiongea, nakufa mimi hapa. Uambie kufa leo nikushuhudie unakufa. Tukutana kijana mmoja akasema hapa, huwezi kumkuta bibi kizee yuko pale, bibi kizee anapiga pale na ndii hapo hapo Kimbinyiko, anaita abiria. Makole makole moja makole moja yudo mwiyo. Bibi kizee huwezi kumkuta pale. Sijui kama unanielewa. Ukimkuta unaanza kujiuliza inakuwaje. Au leo hii umkute babu wa miaka 60 au 70 anaenda VETA kujifunza kuendesha gari. Ni ajabu, yani stage yasharuka. Kabla ya step kuruka, lazima tumjue Kristo sisi siku za ujana wetu. Kumbuke Mungu wako kabla ya nyakati mbaya. Unajua Biblia, unajua tuliongea hapa tukasema asubuhi, kwenye session ya asubuhi tukasema hivi, Biblia inaandika kwa habari, either kwanza itaanza kukuandikia wewe kwa haki yako, lakini chini ya mstari unaofuata kuna wajibu wako. Lakini inaweza ikakuandikia wajibu wako, alafu chini ikakuandikia baraka zako au haki unayostahili kuipata. Sasa wengi wetu leo hii mpaka umri huu tunaziangaliaga tu haki zetu zilizosemwa. Ukienda mbele za Mungu, Baba wewe ulisema utanibariki mjini na vijijini, alafu bado ilisemaje juu? Ikiwa umeifunika wapi hiyo? Ikiwa ni sentensi ambayo inaanza kwa kutaka kusikiliza kuna nini. Mimi nitakupa hiki, lakini ikiwa au lakini, lazima uniulize hapo, ujiulize kuna nini. Sasa ikiwa utaisikia sauti ya Mungu wako na kuyashika maagizo anayokuagiza kwa bidii, sio tu kuyafuata na kuyashika, kwa bidii, alafu nita zinaanza kutiririka kwenye Kumbukumbu la Torati pale 28, si ndio? Yeah, terms and condition ziko pale, Biblia inazo hizi. Ikiwa, alafu chini tena inasema ikiwa kama hutazisikia kuna laana. Sasa mtu anaanza kushughulikia laana bila kuingia kwenye toba kujua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokujua andiko linasemaje, ajisimamie wapi. Sawa sawa. Leo hii utashangaa kijana Mkristo asipojua kujisimamia anaweza kwenda tu akasema ningefanyaje sasa kama mabosi wenyewe, bosi alisema kuna kazi na kazi ipo na akasema twende, ningefanyaje mimi? Unataka niwe maskini? Sikiliza, kwenye Biblia kuna vijana wenzako wakina Shadrach, Meshach pale walienda, alafu wakasema sikiliza, wakaweka condition zao na wakasikilizwa. Na ilikuwa ni issue ya ikulu, si ndio? Kwa nini waliziweka? We ni nani? Mi niliona tu. Niliona tu. Sio niliona tu. Weka kwanza wewe bidii yako. Kwa uaminifu huo Mungu anakubariki. Nguvu za kushinda sio tu nguvu eti za gym au wapi, za kumshinda mwovu. Hajaandika shetani, kwa sababu anajua angeandika shetani ungeleta hoja nyingi sana, si ndio? Muovu. Kwa kila chukizo, kila kitu ambacho ni chukizo kwa Mungu ni uovu, si ndio? Sasa sio shetani unajua.
Uovu. Sio, umenielewa sawa sawa? Mmemshinda yule mwovu anayepanda uharibifu ndani yako. Unayo nguvu ya kumshinda kwa maombi. Aka kaandiko mimi napenda na kasindikizaga sana andiko la ikimbieni zinaa. Sababu mzee utamkuta anakimbia zinaa, si ndio? Amevuka step. Lakini wewe unayo nguvu ya kuikimbia zinaa wewe. Alinivuta akaning'ang'aniza. Uling'ang'anizwaje wewe? Unang'ang'anizwaje? Nikajikuta nimeanguka. Wewe unaangukaje kizembe? Si unaona ulikuwa unataka kuanguka. Yaani ilikuwa tu, yani sijui ilikuwaje. Sema tu upumbavu wangu kweli, aise, kwa ajili ya upumbavu wangu. Mimi nilienda tu mwenyewe. Ile nilishobokea tu mwenyewe mimi hii dhambi. Na yenyewe ikaniita. Nileta shobo mwenyewe, sio shetani aliniingiza huku. Si ndio? Kuna vijisehemu vya kuruka mitego, wewe unajipeleka afu unasema Bwana atajitwalia, atajitwalia, mpumbavu kabisa. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, si unaelewa hilo neno? Afu Bwana anajitwaliaje wakati sehemu za hatari na unaenda mwenyewe? Anajitwaliaje? Bwana anajua walio wake. Umeenda geto kwa msela, mko wawili, afu anasema Bwana anajua walio wake, wakina nani walio wake? Tajisimamia. Unajisimamiaje wewe? Huwezi kujisimamia. Lazima anguko litokee. Lakini Biblia inasema tukimbie. Si inasema? Si ndio? Tukimbie. Anatuandikia sisi vijana. Angalia ufafanuzi hapa. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Lakini nguvu haiwi peke yake. Nguvu ya maombi pengine, lakini hiyo hiyo nguvu ya maombi na neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yako. Likae ndani. Sawa sawa? Likikaa ndani ndipo ambapo unashinda hizi temptations. Utazishinda tu. Si asubuhi hapa tumeshare mistari, si ndio? Na tukaimarishana kwamba hii lazima uwe nayo. Yaani kusoma Biblia ni sawa, lakini lazima uwe na neno ndani yako. Lazima liwepo neno. Ndio maana anasema nao wakamshinda. Kwa nini? Kwa damu ya mwana kondoo na nini? Na neno la ushuhuda. Ni lipi? Fikiri tabia njema tu inakuja bila neno. Imani inakuja bila neno, haiwezekani. Sisi sio malaika. We are not perfect. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu empty ambayo haina neno. Atafanya nini? Siku moja nilikuwa nawaambia mtu mmoja hivi. Jamaa, nilikuwa nafundisha kwa habari ya nadhiri. Nikasema mtu anaenda kutoa nadhiri, si ndio? Bwana, ukinitendea jambo fulani nitafanya jambo fulani. Inatoka nadhiri. Ikishatoka nadhiri, aendi kuitimiza nadhiri ambayo Bwana amefanya, anaenda kutoa fungu la 10. Fungu la 10 ni ulinzi, sawa? Bwana azuie. Lakini nadhiri hujaenda kufanya nini? Kuiondoa. Sawa sawa. Alafu yule ambaye mmepatana naye kwenye hiyo patano la nadhiri anabeba kitu chake. Alafu unasema mbona nilitoa fungu la 10 na hakuna ulinzi? Sasa yule mlinzi anaenda kulinda nini? Yaani unamuita mlinzi hapa, unamlipa fedha, alafu humu hakuna chochote, alafu unamwambia nimekupa mali yangu uilinde, ikipotea na kufunga.
Unakuwa na akili. Sio nikawa naambia. Kwa hiyo, kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu moja ya vitu ambavyo tunafanya bila kutekeleza na kwenda nje na mpango wa Mungu ni kwa sababu neno halipo ndani. Kwa hiyo halitupi msukumo wa kutenda jambo fulani kwenye maisha yetu. Kwa sababu neno halipo, we are empty, hatuna kitu. Kwa hiyo kama vijana tusipokuwa na kitu ndani yetu, kusipokuwa na neno ndani yetu, hatuwezi kuwa na msukumo wa kufanya jambo fulani. Hatuwezi kuwa na hofu ya Mungu kwenye maisha yetu. Tutakuwa na hofu ya watu kwenye maisha yetu. Tutengeneza kizazi cha watu ambao ni wa ajabu tu. Amen, amen. Amina. Amina jamani. Tengeneza tu. Sasa mtu unakuja unamkuta pale anainama, anafuata kila kitu, liturujia zote, alafu baadaye kidogo jioni unamkuta yuko baa, neno linasema tunywe kidogo tusilewe. Kanisani yuko hivi, lakini linasema tunywe kidogo tusilewe. Katika kutokujua neno, ndio maana hata uovu mdogo mdogo tunauona ni wa kawaida. Yaani tunajua bora hata nimedanganya. Yaani bora hata mimi ni muongo lakini sio mzinzi. Yaani mtu anajisifia kabisa. Yaani mimi bora ni mbea lakini sio mzinzi. Sasa una ubora gani sasa? Kuna uafadhali gani? Sababu tunachukulia vitu tu kwamba hiki na hiki havina uzito. Lakini Biblia haijawahi kutuambia dhambi gani nzito na dhambi gani nyepesi. Kwa hiyo nguvu za hapa zinazozungumziwa ambazo Mungu anatupa maagizo ni kuwa na neno lijae ndani yetu. Amina. Likijaa ndani yetu tunao ujasiri wa kusimama na kukataa mambo. Ukisoma habari za Danieli, Danieli hakuwa muoga. Kilichomfanya kutokuwa muoga ni kumjua Mungu wake aliye naye. Ndio maana walipoweka utaratibu wa ibada kwamba hakuna mtu yeyote anayetakiwa kusujudu, Danieli alichokifanya aliachia uwazi kabisa wamuone. Sawa sawa? Kwamba kama nyie mnaniambia kwa habari ya kurushwa kwenye hilo shimo, simba waning'ate, acha nife kwa ajili ya Kristo. Akaanza kuomba, kashtakiwa na Mungu akamdhihirisha. Wako wapi wakina Danieli sasa? Wako wapi? Mungu anawatafuta akina Danieli hapa Talitha Kumi. Wako wapi? Waliokuwa na imani za kusimama kwa habari ya Mungu namna hiyo, wako wapi? Wako wapi? Leo tunataka ustaarabu, biashara zetu ustaarabu. Yaani hata una hofu hata kwamba mtu akikukuta hata umefungua baba shop yako pale, unasema Baba, katika jina la Yesu nabariki saluni yangu. Unaona Baba, katika jina la Yesu Kristo naweka kuta zote najifunika na, yaani unaogopa watu wasikusikie nje Mungu gani unayemtumikia. Kwani ni mganga Mungu wako? Si Mungu wa haki? Amesema nini? Kasema watu wa mataifa wataleta fedha miguuni pako, kwenye Isaya. Simama, mwambie Bwana asante na kushukuru kwa ajili ya kazi hii, na ninawaamrisha hao watu wa mataifa walete utajiri wangu miguuni pangu. Nimefungua sasa mwanao, na nipo kwa ajili ya utukufu wako mahali hapa. Sema kwa bidii, nguvu, wamjue Mungu wako. Mataifa watamtafuta Mungu wako. Tunashangaga tu, anaombaga ombaga tu hapa, tunashangaga. Siku moja tulikuwa kwenye kazi moja, ule mtaa, yule mwenye mmiliki wa hiyo kazi aliambiwa hapa watu hawatoboagi hapa. Sawa sawa. Sisi tukamwambia bwana, wanatoboa. Si unajua tutakachokifanya? Kila asubuhi tukiamka ni kupiga prayer na jioni ni kupiga prayer. Akatenga lisaa, Kama kazi ni saa 1, saa 2 kamili inafunguliwa, saa 1, yani kuanzia ile saa 12 mpaka saa 1 mpaka saa 2 ni maombi. Uliza, biashara ilikuwa inatembea hivi. Leo imeisha, nadhani pamefungwa, si ndio? Prayer iliisha pakafungwa. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba amejua kwamba nguvu ya kwanza iliyopo ni ya maombi, kupaza sauti. Bwana anajivunia sisi tunaposimama kwa bidii na kuomba kwa bidii. Wako wapi vijana wanaosimama kwa bidii kuomba? Hiyo ndio nguvu tulionayo. Unataka uombe na miaka 70? Ndio unataka ukimbizane na Mungu hapa kwa ajili ya kuomba miaka 70? Kwa kusudi la Mungu ni hilo. Nguvu zetu tuzitumie katika kanisa. Amina. Tuombe. Yapo mambo ambayo kanisa hapa tukiwauliza wazee wa kanisa, nendeni kama vijana, wazee wa kanisa tunataka tuombe, tuombe nini kwa ajili ya kanisa? Watawaambia. Una desturi hiyo ya kwenda kuomba kwa ajili ya kanisa? Mimi sina kazi, lakini Bwana nataka kupitia huu muda ambao niko idle, nataka nijitoe huu muda wangu na utoa kama sadaka kuombea kazi yako. Naenda kule napewa ratiba, kanisa lina hii na hii na hii na uhitaji huu na huu na huu. Sasa huu muda wangu ndio sadaka yangu mimi. Alafu kupitia huu muda Bwana unitendee jambo. Unafikiri Mungu atanyamaza kimya? Nasubiria tu siku nikipata kazi, mshahara wa kwanza na utoa kwa Bwana. Sasa mshahara wa kwanza unaoupata, umepata kazi, unakuta ndo kuna kodi. Na zile tarehe 2-3 kabla mshahara hujatoka, mwenye nyumba ashakushtua kwenye simu. Vipi? Nasubiri mshahara utoke. Unautoa kwa Bwana wote. Umepigwa fix pale. Kama hutaleta bwana, toa vitu vyako, kuna mtu anakuja. Au kabisa mwingine kama ana ustaarabu anakuletea mtu na dalali pale. Samahani, wanataka kuangalia chumba mara moja. Sina kilipia. Hawa wanataka tu wakiangalie, kama ikitokea utafanya. Unafikiri utakumbuka kuutoa mshahara wako wa kwanza? Bwana, naomba rehema, naomba nitoe wa pili. Lakini baraka zako zilikuwa kwenye mshahara wa kwanza. Ni nini hujui wapi usimame kwenye neno lako ili Bwana afanye jambo? Mungu ni mwaminifu. Mimi nakwambia ukweli, Mungu ni mwaminifu sana. Na ana majibu ya kila mtu anayemwendea kwa uaminifu ule ule. Mungu ni wa haki, nimekwambia, na mbingu ni ya haki. Na ule uaminifu wako uliouweka uwepo nao mpaka kufa. Amen. Unataka mtoto, ulitoa sadaka, alafu unachoka. Mimi nimetoa sana, nimechoka. Kuwa mwaminifu. Upate kitu cha kwenda kumwambia Mungu. Amen. Hana alivyotaka mtoto, katika yule mtoto kumpata, alienda kuililia nadhiri ya Mungu kwa kitu hiki kimoja tu. Bwana, kumbuka mtoto nilisema huyu ninayemleta atakuwa mtumishi wako. Hakusema tu kwamba nataka sijui awe mtumishi wako. Wewe una kitu gani cha kumdai Mungu? Cha kusimama nacho? Ukilijua neno utasimama kwenye hilo. Kumbuka Bwana ulisema nikisikia sauti yako na maagizo yako kwa bidii, kwa bidii, ninafanya bidii, tenda jambo kwa ajili yangu. Atatumia ile bidii yako kufanya jambo. Amen. Niwaambia jana, tunataka tumuone Mungu katika roho na kweli hapa kanisani kwetu kupitia vijana. Hapa kanisani kwetu tumuone Mungu katika roho na kweli. Amen. Tumuone Mungu. Mungu akitenda mambo makubwa ya ajabu hapa. Tumuone Mungu. Vijana tumenunua haisi au Costa kwa ajili ya kwenda kuhubiri vijijini kule Injili. Si jambo linaloshtua.
Kijana mmoja amejenga kanisa, si jambo linaloshtua au linashtua sana? Wewe umewezaje kujenga nyumba yako? Yaani watu wanawezaje kujenga nyumba? Yaani nyumba, mtu anawezaje kujenga nyumba ya vyumba vinne ikasimama? Anashindwa kujenga kanisa huyo mtu? Ni kujiendekeza tu. Kujiendekeza tu. Na hiyo roho ndio inayotutesa sisi. Tuna mazoea ndani ya kanisa. Tukijua haya tunayoyafanya tunawafanyia wachungaji. Tukifanya hii bwana mchungaji, yani mzee kitu awe na V8. Mimi mwenyewe hata IST sina. Inakuwaje? Lakini kumbuka, ikiwa inakanyaga sehemu inafanya injili, Mungu anaibariki kazi yako. Akiitumia kwa habari hii, utukufu wa Mungu ukienda mbele, na wewe Mungu anakuachilia baraka yako. Kwa hiyo sisi tunazo nguvu. Amina. Kumshinda muovu na kuijenga kazi ya Mungu kwenda mbele. Haleluya. Mungu anatuhitaji vijana tuteke ufalme wake. Mwanzo 14, 13 hadi 16. Kuna mtu anasoma hapo? Microphone asome.
Neno la Mungu linasema, mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania, naye amekaa panapo miaroni ya Mamre, yule Mwamori, ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao waliokuwa wamepatana na Abrahamu. Hadi wangapi?
Twende tu mpaka 16.
14. Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliodhaliwa katika nyumba yake, watu 314, wakafuata mpaka Dani. 15. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto mwa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu.
Amen. Hizi ni habari za Ibrahim anapoenda kumwokoa ndugu yake Lutu. Mfalme wa Gomora huko na mfalme gani walikuwa wameshika, wamemteka mateka, si ndio? Amen. Leo watu wangapi wametekwa mateka? Vijana wenzetu wangapi? Kusudi la Mungu ni sisi kuwatoa katika mateka yao na kuteka ufalme, kutangaza kwenye ufalme. Anaposimama kijana mmoja mwenye nguvu ya kulitaja jina la Mungu na kuambia habari za ufalme na ufalme unavyookoa, huyo kijana anatangaza ufalme wa Mungu katika anga hilo. Leo hapa tumeongea, hey, tunaenda kitaa, hey, tunaenda. Yaani tunaonekana kabisa hatuna utekaji kabisa. Tuwezi kuliteka anga, kuzungumza na wazee wa mji mahali hapa kwamba sikiliza, muda wenu wa kuwa hapa kwenye umiliki haupo. Sasa huu umiliki upo chini ya anga na ardhi, viko chini ya Talitha Kumi. Hao ndio wanaouteka huu mji. Watawaambia Watu wa jamii hii wawe ni watu wa aina gani? Sijui kama unaelewa hilo jambo. Siku moja mimi nilikuwa nasema, mimi nikienda sehemu hata tukiwa tunasafiri, mimi nafika, nikifika pale namwambia Mungu nakushukuru Mungu. Naiambia ardhi na anga ya kwamba kila ratiba iliyokuwa inaendelea hapa sasa isimame mpaka nitakapoondoka. Ratiba yoyote ya uovu isimame mpaka nitakapoondoka. Kwa hiyo ratiba zinakoma pale. Wanachojua, wanajiuliza wakuu wa anga kuna nini? Wanamkuta jamaa aliyeuteka ufalme. Mbona kadogodogo? Tuma. Ilikuwa saa 9 usiku. Kuja bundi pale, unakumbuka? Bundi gani huyu? Kamwambia we, kwenda huko. Toa ujinga hapa. Akaondoka. Sio habari za baba katika jina la Yesu nakemea kila misiba. No. Kuna time ukilijua neno, unajua kuna nyakati za kusema anga likaheshimu, na kuna nyakati za kukemea. Sema, tamka, acha ujinga, kwenda. Sasa hapo unasikia mapaka yanalia na umeanza maisha kama kijana. Yaani mama kila siku ni mapaka. Piga simu, tafuta wachungaji waniombee. Yaani naweza nikarudi ni jeneza tu linarudi. Wewe na umeokoka, tunakuja kanisani hapa, unakiri kwamba jeneza litarudi. Yaani mchawi anakuua. Neno linasemaje? Usimwogope yule anayeweza kuua mwili asiue roho. Sasa wewe unawezaje kumwogopa huyo mtu? Paka tu anakuuliza, unahama mtaa. Sio mimi nimeenda rafiki yangu ali mayai pale, ali vyakula vikali vikali anakulaga hotelini. Kama bwana spoil, twende tukapike. Ah, we. Watu wa pale, yani usipike nyama. Ikinuka tu. Usiku ulali. Eh? Na wewe yani umeridhia. Nafikiria kuhama pale. Ah! Kwa sababu ukipika nyama watu ulali, usiku ulali. Unahama mtaa. Wewe ukishafika umefika. Wahame wao. Kihamia nyumba, mwambie natamka nimehamia. Mimi pale nyumbani nilipohamia sasa baada ya kuoa, walikuwa wanachoma udi. Kila siku ikianza siku mpya saa 12 udi unachomwa, saa 6 udi unachomwa kuelekea saa 7, saa 1 jioni udi unachomwa, saa 6 usiku unachomwa, saa 10, yani unasikia udi. Sasa wakawa wanaongea tu kwa sababu yani udi. Sasa walivyousema ukawa mara mbili ya ule uliokuwa unachomwa. Pale watu wanaumwa vichwa nini. Siku mimi nikasikia, udi huu unachomwa wapi? Aya, nilivyosikia tu, majirani pale. Yani ili majirani wasikie nini, wajishtukie. Wanazidisha. Saa 9 nikasema okay, hii nitalishughulikia tu, halina shida. Saa 9 usiku mimi nina ratiba ya kuamka kuomba. Nikasema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mbingu, yani anga na ardhi vijue kuwa niko hapa. Na Mungu anashuhudia niko hapa. Na kama niko hapa mita 300 kutoka hapa mashariki na magharibi na kaskazini na kusini, hakutakuwa na eneo la kuabudu kuzimu mahali hapa. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, havitafanyika mita 300. Nikalala. Asubuhi hakukuwa na udi, misonyo tu. Waliokuwa watu wachawi tu, unasikia kule dirishani. Katoka pale nje kusikia sikia vipi kulikoni, kuna nini huko kumetokea? Shikamoo. Mama akaondoka jirani. Kaambia yeye imemwingia. Sasa usiku tena hii inakupiga. Yaani usirudie. Yaani hata mdomo hii nguvu ya kufanya hivi mdomo usiwe nayo. Fika nikampiga tena. Piga uchawi, piga uganga, piga mazindiko, piga kila kazi zote. Sasa hivi heshima. Sio kama unanielewa. Najua mamlaka yangu. Sasa nianze kumleta mchungaji. Mchungaji njoo nyumbani. Njoo nyumbani. Tuweke agano la Mungu.
Mchungaji ana kazi nyingi unajua eh? Sasa aanze kwenda kuweka agano kwenye nyumba yako, amalize nyumba ngapi za waumini wake kwenda kuwawekea agano kwenye nyumba zao? Unabatilisha tu mwenyewe. Kwa sababu gani? Unateka ufalme. Ufalme. Kazini kwako kwenye maeneo, teka ufalme. Baba asante. Ishuhudie anga na ardhi, nipo hapa. Kuna watu ambao wana maagano ya bibi zao, wajue nipo. Na kila racket zote zinazotegwa nipo. Kila nguvu inayotumika bila nguvu ya kawaida itii. Anga lote linatii, linakutii wewe. Unatembea kwenye utiisho. Walio na ujasiri watakuja kukwambia, bwana, hem tuambie mganga wako nani? Walio na ujasiri watakuja kukuuliza, hem tuambie mganga wako, siri ya mganga wako ni nani? Nakwambia watakuja kukuuliza. Weka utiisho kwa watoto wako shuleni. Pokanyaga dawati analokalia, madaftari anayoyatumia, rafiki wa kipepo ambao ana target kuangalia madaftari yake, kuachilia ugiza, piga utisho, linakamatwa ni moto. Nafikiri atakaa. Unajua mimi nalipoga hela chuma ulete, chuma ulete, unasali unaniambia habari za chuma ulete, unalipoga hela, sionagi zinapoenda wapi? Unajua haya maharibifu yashatufanyaga sisi kama matoi, sisi watu wa kanisani, kama midori yao, yani tusiojitambua. Yaani ndio sisi tunafanywaga hivi. Unaenda kanisani, Mungu akubariki. Tuone atafanywa nini. Nakwambia Mungu wa roho yeye anatuzomea tu. Jinga tu ili tuone litafanya nini. Ukija mshahara umeisha. Yaani mimi nafanyaga tu, yani ni kama boss namfanyaga tu kazi. Sionagi chochote. Umeokoka. Kijana kabisa umeokoka. Upo kanisani. Unamfanyaga bosi tu kazi. Yaani pale kwenye goli lako eti uuze, unafanyaga kuna watu, yani mwenye eneo ndo anachukuaga hela. We kataa, mwambie sikiliza. Na kukutoa hawakutoi. Unaliteka. Amina. Ndio Mungu anataka kutukusudia sisi. Ndio maana kwa nini? Kwani hapa maandiko yanasemaje? Akawapa silaha vijana. Sio akawapa silaha wazee. Ibrahim alikuwa na watu wengi hata wazee, si ndio? Lakini kwa nini? Inasema akawapa silaha nani? Vijana waende kule. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu, na wakateka. Na mfalme, sikiliza kitu, ni mfalme. Na huyu aliyetuma Ibrahim hakuwa mfalme. Sawa sawa. Na aliyowatuma vijana sio wa kifalme, lakini wafalme wakanyang'anywa. Wakamwachilia mtu ambao walimtarget kuwa mateka wao. Kwa hiyo Mungu anahitaji sisi vijana kuteka. Sawa sawa Joshua? Teka, miliki, tawala. Unayo nguvu hiyo, mimi nakwambia sikumotivate. Nakwambia nguvu ya mamlaka ulionayo ndani ya hii. Mimi sikutii moyo hapa. Sikwambii tu habari za kuigiza kwamba ukazifanye. Sikwambii habari za kutafakari, no. Nakwambia habari ambazo nguvu ulionayo. Sisi tumesoma huu mstari. Sio, unasikia kabisa, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, sio waliozaliwa katika nyumba sio ya kikuhani wala kwenye mfalme. Amen. Mungu akupe hiyo silaha. Simama kama kijana uyaweze ambayo yanakushinda. Simama, sema nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Haleluya, haleluya.
Katika hili na utambulisho wa kimungu, Mungu anakusudia katika utambulisho wake vijana kuoa au kuolewa na mume wa kusudi lake. Amen. Kijana kuoa au kuolewa na mume wa nani? Mithali 5:18 inasema vipi? Hajafungua mtumishi. 5:18 inasemaje? Mithali 5:18.
Neno la Mungu inasema, Mithali 5:18, mcheni chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako.
Si unanielewa sawa sawa? Kusudi la kimungu, Mungu akikupa mwenza wako unamfurahia sawa sawa, na unamuombea kwa mzigo, kwa upendo, kwa kuwakilisha, kwa furaha na kumkinga na kila uharibifu wote ambao kuzimu imepanga kwa habari yake. Kwa hiyo ni kama zawadi ambayo Bwana anatupa, kwa sababu anajua katikati ya hiyo ndoa pia uharibifu wa adui ni mkubwa, na adui anaweza kuwa chanzo cha uharibifu wa furaha yako. Juzi niliwaambia, akiwa ni wa kipepo kuna muda atakimbia mwenyewe, atahepa tu. Kwa sababu gani? Ataijua ile nguvu ya moto ndani yako, kwa sababu Mungu atakukinga na kila uharibifu, kwa sababu wewe umekuwa kwake kwa uaminifu. Amen. Atakukinga, atakuwekea uzio. Utambulisho wa kimungu katika maandiko pia Mungu anatufanya jambo jingine tukiwa nao, Mungu anatufanya sisi kuwa nuru katika jamii. Tunakuwa nuru katika jamii. Hujawahi kukuta watu wanagombana, wamevurugana, alafu wanakushirikisha, Alafu wanakaa wanakusikiliza. Hujawahi kupata iko kitu? Halo? Tupo darasani jamani. Haujawahi kupata hiyo? Yaani watu wamegombana, alafu wanakusikiliza wewe, wanakuja kwako, wanaanza kueleza sababu zao, alafu wasikie jibu lako wewe ni lipi, na kupitia jibu lako na wanakaa kimya na wanajisahihisha. Mithali 1:4. Kuwa nuru katika jamii yako. Sawa sawa. Kuwapa wajinga nini? Soma.
Methali
Tumesema hapo, tumesema
kuwapa vijana werevu na kijana maarifa na hadhari.
sio kuwapa kijana, kuwapa wajinga werevu na kijana
Maarifa.
nini? Hadhara. Sawa sawa.
Kuwapa vijana werevu,
Kuwapa wajinga, au Biblia yako inasema kuwapa vijana?
kuwapa wajinga werevu
Maana Biblia unaweza ukashangaa Biblia kumbe hii inasema hivi na hii na unajua zina version.
na kijana maarifa na hadhari.
Kwa hiyo tunapewa maarifa automatically. Huo ni utambulisho. Wamebishana, watakutafuta. Hey bwana. Hey. Na wewe unamwambia wewe umekosea, wewe umefanya hivi, wewe umekuwa hivi, wewe umekuwa hivi. Wanakuelewa, wanakusikiliza. Kilicho ndani ni ile utambulisho, identification ya kimbingu. Sawa sawa?
Divine identification iko ndani yako, inafanya kazi tu. Tumcheki fulani bwana, lazima wewe unakusikiliza, unashauri. Mtu anakuja kuomba ushauri kwako na unamshauri. Haleluya. Hiyo ndio mambo ambayo leo nilikuwa nataka nikwambie, ambayo Roho Mungu ameniruhusu kusema na wewe. Simama kwa miguu yako. Praise and worship, njoo mbele. Wakati praise naimba, mtafakari tena Mungu kwa habari ya siku ya leo. Amen. Kile tulichokieleza, mwambie Roho Mtakatifu, nifanye kama kijana kupata uelewa huu, nifanye kama kijana kuyafuata haya yote.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema.
Yes, Lord.
Inanena mema.
Ribabobosa tate rimamamose tete shikobobosa.
Inanena. E Baba, damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. E damu, damu inatutakasa. Inatutaka, inatutakasa. Inatutakasa. E damu, damu yanena uzima, yanena uzima, damu ya Kristo, damu, damu. E Baba, damu yanena uzima, oh, yanena uzima, yanena uzima. E Baba, hii damu inatutakasa, oh, inatutakasa. Bwana, damu yako. E Baba, damu inatutakasa, inatutakasa. Oh Baba yangu
Yako tena tu karudia hayo maneno. Inanena mema hiyo damu. Inua tu sauti. Inanena mema damu. Ongeza sauti yako tena. Inanena, ipaze tena na tena. Kuna jambo Roho anafanya ndani yako. Inanena mema hiyo damu. Yes, yes, yes. Ongeza tena sauti yako kwa imani. Twende mbele za Mungu tumwambie Bwana, kupitia damu ya Yesu inayonena mema iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu, kupitia hiyo damu ikadai kila haki yetu na kila uharibifu ambao adui aliukusudia ndani yetu hautasimama. Mwambie Bwana, paza sauti yako. Mwambie Bwana, damu ya Yesu inayonena mema, hiyo damu inayonena mema kuliko ile damu ya Habili. Ribobo satarima yako sete ribako sika. Sijui Bwana unatenda jambo gani, sijui Bwana unanena nini juu yetu, ila neema yako iko mahali hapa ambayo inatofautisha vijana wa mahali hapa, ambayo inagusa na kuachilia neema mpya, ambayo inagusa na kuachilia kila namna yoyote. Ipo nguvu mahali hapa. Hebu nena kwa kinywa chako. Yupo Mungu mahali hapa anayefanya jambo. Yupo Roho Mtakatifu mahali hapa anayetenda jambo. Ribo yako seterememeko usika. Riko rapa po seterima ko sika.
Nguvu ya ajabu ndani
Rimamo sheterebeko sete. Rima yaka seke riba ko sika. Ria ko yanarama ko seke.
mwa Yesu
Raya po ya te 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 te. Uko mahali hapa Bwana, uko mahali hapa Roho Mtakatifu, uko mahali hapa Roho Mtakatifu, na kila uharibifu uliopangwa na kila kusudi la uharibifu lililopangwa halitafanikiwa, halitasimama, halitakuwepo ndani yetu.
imo nguvu ya ajabu ndani mwa mwana
Bwana, tunahitaji neema hata juu ya uzao wa vijana. Ria babo satarabakosi rima yakashata rababa romo yatarabakosika rika ramako shanda rabakosika riamamose tete.
umeweza, uweza, uweza wa ajabu ndani
Yes. Alababababasa.
mwa Yesu
Riamo shata rama mama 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 sata. Uko mahali hapa Bwana, ipo nguvu isiyokuwa ya kawaida mahali hapa.
umeweza, uweza, uweza wa ajabu ndani mwa mwana.
Rasheterebekos resheterebekos rima mayatarabakosika riababose tetete terebakose tetete rima mama korobokosika ribabo shatarama sete ribakosika. Kila nguvu inayopangwa kwa ajili ya uharibifu, kila mamlaka ya nguvu inayopangwa kwa ajili ya uharibifu, kila mamlaka ya nguvu ya giza, kila mamlaka zozote, kila uharibifu ambao kuzimu imejipanga kwa habari ya vijana, tunasimama kinyume, tunaangusha kila mamlaka zote, tunaangusha kila falme zote, tunaangusha kila kazi zote, kila uharibifu wote tunatisha kwa jina la Yesu. Raya poko sete ribakosi rima mama yaka sete ribakosika rio bobo sete ribabo sete. Tuliposimama kinyume na penzi lako, tulipoenda kinyume na upendo wako, tulipoenda kinyume na kukujua wewe Bwana, tunaomba neema, tunaomba rehema, tutakase e Bwana, tusafishe e Bwana, tusafishe e Bwana, safisha nafsi zetu, zitoe katika kila udhalimu wote. Shederebekose terebebekose terebebekosika rimamomo setako robokosika.
Endelea kuomba. Roho Mtakatifu anafanya jambo jipya tena. Roho Mtakatifu anabadilisha kila destiny ambayo adui ameiweka. Roho Mtakatifu anatengeneza future ya vijana juu ya taifa hili. Roho Mtakatifu anaenda kuirudisha tena heshima ya kijana iliyopotea ndani ya kanisa. Ile heshima ya kijana iliyopotea ndani ya kanisa, heshima ya kijana iliyopotea ndani ya mwili wa Kristo, Roho Mtakatifu anaenda kuirejesha tena. Roho Mtakatifu anaenda kuirejesha tena. Raya posete. Bwana ulisema mtu asiudharau ujana wetu, nasi tunaomba rehema zako mahali ambapo tumekosea na kwenda kinyume na penzi lako. Bwana, tunaomba neema yako, tunaomba mguso wako, tunaomba neema yako, tunaomba ukuu wako, tunaomba usimamizi wako. Tuguse Bwana, turehemu. Rababosete. Ayayayayayayayaya rababosi. Ile heshima ya kijana ndani ya mwili wa Kristo iliyopotea, ile nuru ya mwili wa Kristo, ya heshima ya kijana iliyopotea, Roho Mtakatifu tunaomba urejesho wa hiyo nuru ya kijana ndani ya mwili wa Kristo. Tunaomba hiyo nuru irejee, tunairejesha hiyo nuru kwa jina la Yesu. Rabobose terebekosika. Ribabako senterebekosika. Ribabose terabakosika. Heshima ya kijana ndani ya kanisa, tunaita roho ya urejesho irejeshe hiyo heshima, ikarejeshe hiyo heshima, hiyo nguvu ya ajabu inayopita ndani yetu sasa. Rabako seterebekosika. Rimamamo shata rabakosika. Ribobo shata rabakosika. Mwambie Roho Mtakatifu airejeshe heshima ya kijana iliyopotea ndani ya kanisa. Mwambie Roho Mtakatifu rejesha. Mwambie Roho urejeshe, urejeshe hiyo heshima ya kijana. Yamkini vijana tumekuwa tena hatuaminiwi hata kupewa kanisa, hata kupewa huduma. Mwambie Roho Mtakatifu airejeshe tena upya. Orobosate. Riamamamamosetete. Riamamamamosetete. Riamamamosetetete. Riamamamosete ribakose. Rima yaka sata rabakosika. Rietete rima yaka sika. Rima mayana rababakose tetete shete. Riabose kena rabakosika. Ribobobo saka ramakosika. Riete ribobo shatako rabakosa. Rama yaka seke rebekosika. Rima yanda rama mako sata rabakosika. Riama kasete riko robobo sate. Tunaiulizia hiyo heshima ya kijana iliyopotea kwenye mwili wa Kristo. Yes. Jinsi wewe ulivyo, roho Liza nikwambie, nashuhudia hiki kitu. Ibeti Yesu Mwokozi. Kuna watu hapa wanapokea majibu yao leo. Sijui Roho Mtakatifu anataka kufanya nini kwa ajili yako, lakini kabla haja kuchukua, kuna jambo Mungu anakutendea sasa hivi. Lipo sasa hivi jambo. Sijui ni nani, sijui anaguswa na nini, sijui ana mzigo gani, lakini nakwambia, tunarudia tena huu ubeti. Kuna watu wanapokea majibu yao leo ambayo wameyahitaji kwa muda mrefu. Mizigo, mateso ndani ya mioyo yao, uharibifu ambao ulikuwepo, furaha iliyopotea, Roho Mtakatifu anarejesha tena. Sijui anataka kufanya nini kwa ajili ya kijana, ila naisikia nguvu ya kukuambia maneno haya kwamba yupo mmoja anayerejeshewa tena leo furaha ya wokovu. Yupo mmoja ambaye anapokea majibu ya kile kilichopotea. Yesu Mwokozi. Imba kwa kumaanisha, lipo jibu lako. Yesu Mwokozi.
Utakapo
Toa sauti yako tena, ongeza sauti yako tena, tafakari maneno hayo.
kunichukua,
Raboshe rimakosika.
Bwana nitashukuru
Yeah. Kuna watu wanapokea majibu yao. Ria posete rika yako satarababa. Waliotasa wanapokea watoto.
wajue
Raya sese rika poposika. Ria babo shatarama kosika.
wote wajue
Ria babo sete.
oh Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi,
Yes.
Bwana kunichukua,
Yes. Yeah. Yes. Pokea furaha ya Roho Mtakatifu. Rapa yeke rebebe. Ribobo yaka raba kose tete. Riaba yaka raba kosika. Riba mama rabako. Yes. Rejoice in the mighty name of Jesus. Rejoice. Rapa. Rapa pa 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 pa. Ria ya kosika raba. Ria raba kosete. Ria baba shataraba sete. Pokea kila hitaji lako. Ria sete. Ria setete. Ria setetete. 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 Rapos. Aya sete. Hey. Re. Afya zichukue dhambi zetu. Rapos. Yes. Kuna mmoja anapokea majibu yake leo. Rasa torobokosika. Riaboseterebeko. Mimi sijui ni nani, ila Bwana anaachilia ile furaha ya wokovu ndani yako. Bwana anaachilia furaha ya wokovu ndani yako. Bwana anaachilia furaha ya wokovu ndani yako. Yes, furaha ya wokovu ndani yako. Pokea tena upya mwito wa Kristo ndani yako. Pokea tena upya mwito wa Kristo ndani yako. Furaha iliyopotea ikarejeshwe. Yes. Mwambie Bwana, roho yangu, roho yangu na Nyumbani kwako leo. Amani ya ndoa yako iliyopotea inarejeshwa leo.
Roho ya
Raya poseteyaba.
jinsi wewe, jinsi wewe.
Kwa kuinua mikono yako, Baba Mtakatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka. Najua kuna watu ambao wanapokea furaha yao tena upya. Roho Mtakatifu uko mahali hapa. Kila ambaye alikuwa anashindwa kufanya jambo fulani na fulani, najua nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia ndani yake sasa, na ataanza kuyafanya mambo makubwa. Biblia inasema aliye dhaifu aseme nina nguvu, na leo nguvu ya Roho Mtakatifu iko mahali hapa. Yapo mambo ambayo yanaenda kubadilishwa tena, ipo misiba ambayo inakoma, wale watasa watapata watoto, kila kilichozuiliwa juu ya vijana wa mahali hapa, Bwana, tunatangaza kwa ardhi na mbingu ya kwamba utiisho wako uko mahali hapa na utambulisho wako Roho unaenda kututambulisha isivyo kawaida. Kila aliyeingia mahali hapa Bwana hatotoka kama alivyo na hatakuwa hivyo hivyo. Wewe unasema aliyeingia mahali hapa siku ya leo Bwana, na anayetufuatilia leo hii, anayesikia sauti hii, hatakuwa kama alivyo, hatakuwa jinsi alivyo. Bwana, unaenda kutengeneza historia, unaenda kututambulisha. Tambulisha mama yule ambaye mtaani watu wanamuita tasa, mtambulishe kwa heshima ya mama fulani. Rapaposha terebeko. Wapo watu ambao wanaitwa maskini majina yao. Bwana, unaenda kuwatambulisha tena ya kwamba hawa ni watu wakubwa na wenye uchumi mkubwa ndani yao. Bwana, unasema unayabadilisha majina yao. Kuna watu ambao wamedharaulika, heshima ya kimbingu, ule utambulisho wa kimbingu unaenda kuwatambulisha tena. Jioni ya leo Bwana, tunatoka nyumbani mwako tukiwa na utambulisho wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Yes, receive. Pokea hiyo nguvu. Pokea nguvu ya utambulisho ndani yako. Pokea nguvu ya utambulisho ndani yako. Pokea nguvu ya kibali ndani yako. Pokea raposhe tekas. Ria poposi tiribakosika. Kuna watu wanasoma alafu wanajiuliza hawatakuwa na ajira. Bwana asante kwa sababu ajira zao zipo baada ya masomo yao. Zipo. Aliyeingia mahali hapa ana utambulisho huo. Hakuna ofisi itakayomkataa. Sijui kama unaisikia nguvu ninayoisikia mimi, sijui, ila namwambia mtu mmoja anayeisikia nguvu ambayo ipo ndani ya kwamba unasoma, baada ya hapa utambulisho wa ajira yako upo. Upo. Rakasaka rapapa. Walisema unachokisomea hakina ajira, ila heshima yako ya mbingu inakutambulisha. Roho anasema kila anayetufuatilia na aliyeko mahali hapa, utambulisho wa mbingu leo unamtambulisha kwa namna ya pekee inayo tofauti. Pokea sifa Bwana Yesu. Pokea sifa Bwana Yesu. Mimi sichukui hata chembe ya sifa zako. Umenitumia kama daraja, kama chombo chako. Bwana, acha mvua ya baraka ionyeshe watumishi wako. Acha nguvu ya Roho Mtakatifu iguse ndani yao. Walio dhaifu, Bwana tamka neema, gusa afya zao. Riko shatarabakosika. Hakutakuwa na operation yoyote ile ambayo imepangwa kukusudiwa kufanyika, itafanyika, haipo. Sante Bwana Yesu kwa sababu ya neema yako. Nalibariki jina lako. Pokea sifa na utukufu na adhama na heshima, maana Bwana navirudisha kwako. Asante kwa kunitumia Bwana. Nalibariki jina lako na utukufu wako ukurudie. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba. Kila mtu mwenye pumzi ampigie Bwana makofi ya shangwe.
Haya yalikuwa ya mahali hapa. Hem, simama kwa miguu yako, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe ya kumwambia asante kwa ajili ya utambulisho. Pigie makofi ya shangwe Bwana Yesu, mwambie asante kwa ajili ya utambulisho. Yes. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana sisi tunamsifu.
ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo
Tunamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo ninamtukuza yeye. Huyu Baba, Baba, haleluya, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza. Ametenda mema, haleluya,
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwa sadaka. Karibuni kwa sadaka, alafu tunailisha ibada yetu.
Aya.
Ngoja niombee sadaka moja kwa moja. Ni mtu akitoa unaondoka moja kwa moja. Baba, katika jina Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya watumishi wako. Wabariki watumishi wako watakaponyoosha mikono kutolea. Tunampinga anayekula na kuharibu mapato yao katika jina la Yesu Kristo. Tunapotoka mahali hapa tunaomba ulinzi wa damu yako Yesu Kristo. Tunakwenda kinyume na mashambulizi yote ya roho za ajali kwa jina la Yesu Kristo. Tunafunga na kuweka mpaka katika jina la Yesu, amen. Tuseme neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa hata milele, amen.